Gilly Bonny Online TV.
Abdulrahman Omar Kinana, ambaye mkutano mkuu maalum wa chama chetu uliofanyika tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 ulimchagua kwa 100% kushika dhamana ya umakamu mwenyekiti bara wa chama kikubwa na kikongwe kilichopewa dhamana ya kuendelea kuongoza Tanzania, Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu mkutano umefanyika wiki mbili zilizopita, kama siku 10 zilizopita, na mimi nataka niseme kidogo. Pamoja na kwamba mkutano huo mkuu ulifanya kazi ya msingi ya kumchagua makamu mwenyekiti wa chama chetu bara, lakini pia tulikuwa na ajenda ya mabadiliko, marekebisho kidogo ya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu mimi ndiye mwenye dhamana ya utendaji mkuu wa chama hiki, niseme kidogo maeneo ambayo tumeyafanyia marekebisho ili kujiongezea nguvu ya kuendelea kusimamia serikali ambazo tumepewa dhamana ya kuziunda na kuzipatia jukumu la kutekeleza ilani kwa kipindi cha miaka 5 tunayoendelea nayo, kwa maana ya 2020 2025. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, mnisikilize kwa makini sana. Ili kujiongezea nguvu, kuna mambo ambayo tumeyaongezea na kuyafanyia marekebisho, na mkutano mkuu maalum wa tarehe 1 umeyapitisha kwa 100% mambo hayo. Jambo la kwanza tulikuwa na mkatiko wa utendaji na uwakilishi kwenye vikao kutoka kwa watendaji wetu. Makatibu wa chama ngazi ya tawi walikuwa wajumbe wa halmashauri kuu ya kata. Makatibu wa kata wa chama chetu ni wajumbe wa halmashauri kuu za wilaya, na wa wilaya vile vile ni wajumbe wa halmashauri kuu za mikoa. Tulikuwa tuna changamoto, tulikuwa tumeondosha makatibu wa mikoa kuwa wajumbe wa halmashauri kuu za taifa. Juzi kupitia mkutano mkuu maalum tumerejesha, na kwa hiyo kuanzia sasa na kuanzia wakati huo makatibu wetu wa mikoa ni wajumbe wa NEC taifa, ili wao wawe wanachukua mambo kutoka kwenye vikao moja kwa moja na kuja kuyaratibu kwenye utendaji huku chini. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Ndio tunaweka mambo yetu kwenye mstari ili mambo yetu yatuendee sawa. Lakini vivyo hivyo tulikuwa na changamoto ya kuwa na kundi dogo sana la wajumbe kwenye vikao vyetu vya maamuzi na hasa mikutano mikuu na halmashauri kuu za ngazi mbalimbali. Kwa kuanza na halmashauri kuu ya tawi, ya kata, ya wilaya, ya mkoa na kwa Zanzibar wadi na jimbo kwenda mpaka taifa. Lakini pia kwenye mikutano mikuu ya ngazi hizo, wote tunajua mikutano mikuu ya ngazi hizo nilizozitaja ndiyo inayochagua viongozi wengi wanaoenda kutuwakilisha kwenye serikali. Ili kupanua wigo, tumefanya uamuzi wa kuwachukua mwenyekiti na katibu wa kila jumuiya kuanzia kwenye tawi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa ngazi inayofuatia juu kwa maana ya kata. Kwa hiyo mwenyekiti na katibu wa jumuiya ya wazazi, vijana na UWT wa ngazi ya tawi moja kwa moja ni wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, wa kata, lakini na halmashauri kuu ya kata. Wale wa kata pia wanakuwa moja kwa moja wajumbe wa vikao hivyo ngazi ya wilaya, na wale wa wilaya wanakuwa wajumbe wa ngazi hiyo kwenye mkoa, na wale wa mkoa wanakuwa wajumbe wa ngazi hiyo taifa. Lengo ni kuongeza uwakilishi, kuongeza wigo wa maamuzi ili makundi haya yashiriki kwenye kuamua viongozi kwenye maeneo yao na mambo ya msingi ya maeneo yao. Zamani ilikuwa kwenye kata kama wanatoka watu watatu, mwenyekiti, katibu na mwenezi, sana na diwani. Sasa hivi tumepanua wigo ili kujiongezea nguvu na uimara wa kufanya maamuzi. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Lakini ndugu mgeni rasmi, Pia hatujaishia hapo, tumefanya marekebisho kidogo kwenye maeneo mengine mahususi ili kujiwekea nguvu na uimara. Lengo ni kuendelea kujikita au kukita mizizi chini ili upepo hata wa dhoruba ukija tuendelee kuwa imara zaidi na zaidi. CCM oye! CCM oye! Sasa wale wanaogombea hivi wanaopenda idadi ndogo ya wajumbe, najua lazima hapa saizi wako kwenye msiba. Hatuna jinsi, lazima tupanue wigo wa uwakilishi ili mambo yetu yaende vizuri. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, lakini wote tunajua mwaka huu, mwaka 2022 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa chama chetu. Na mimi ndio nimepewa dhamana ya kuwa mkurugenzi mkuu wa uchaguzi wa chama hichi kuanzia ngazi yote chini kabisa mpaka juu. Lakini nina wakurugenzi wa ngazi mbalimbali, na wakurugenzi wa ngazi ya tawi, na wakurugenzi wa ngazi ya kata, nina wakurugenzi wa ngazi ya wilaya, mkoa, na mimi ndio ninafunga jalamba pale juu. Naomba nijitendee haki kwa kusemea kidogo kuhusu uchaguzi mkuu. Kwanza niwapongeze Dar es Salaam. Tumepokea taarifa hapa ya mtendaji wa chama chetu ngazi ya mkoa. Ameeleza namna mnavyoendelea, kwa sababu toka tarehe 2 mwezi huu tulipiga kipenga kwa ajili ya kuanza zoezi la uchaguzi wa ndani kwenye ngazi ya mashina yetu. Ndugu mgeni rasmi, ninawapongeza kwa sababu takwimu zinaonyesha ushiriki ni mkubwa sana na watu waliojitokeza kuchukua fomu ni wengi sana. Hongereni sana. Lakini niseme uchaguzi na nafasi ndani ya chama chetu hazina umiliki wala hati miliki ya mtu mmoja. Ndani ya chama hiki hamna mtu mwenye haki zaidi ya mwingine. Wote sisi tuna haki sawa. Na wakati huu wa uchaguzi wa ndani, nafasi zote tunapofika kwenye ngazi husika zinakuwa wazi kwa ajili ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Ni haki yako mwana CCM kujitokeza kutimiza haki yako ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Jitokeze, chukua fomu, usitishwe, usiogopeshwe, usibabaishwe, jipime. Ndio, jipime, angalia mazingira, angalia uzito wako. Kama unafanana fanana na wakwangu, angalia nafasi inayokutosha, zama, nenda kachukue fomu, usiogope chochote. CCM oye! Maana yake kumekuwa na katabia. Sasa hivi mtu anaanza kufikiria mambo ya 2024 25. Anaangalia angalia hivi, anaanza kuota ubunge, udiwani. Wabunge tunao, madiwani tunao, na chama hiki hakina uhaba mpaka 25. Wewe hangaika na uchaguzi huu wa ndani. Acheni kupanga safu, acheni kutengeneza watu. Na mwanasiasa mzuri hahangaiki kutengeneza watu kwa ajili ya mambo ya mbeleni. Sisi tunajua. CCM oye! CCM oye! Ndio, ndio. Ukimwona mwanasiasa anahangaika kutengeneza mtu leo ili amsaidie kesho, hajao bado mwanasiasa. Wajanja huwa wanahangaika siku ikifika. Basi ngoja nipunguze sauti. Ngoja nipunguze sauti. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nasema hivi, mwanasiasa mzuri ni yule anayehangaika na jambo wakati mwafaka. Hahangaiki leo kwa ajili ya jambo la mwaka kesho, kwani yeye ni Mwenyezi Mungu? Anajua kesho yake ikoje. Hey, wapo watu na sasa hivi simu zetu ziko bize kweli kweli. Nilikuwa naangalia hapa kwa dakika ngapi tulizokaa hapa, nimepokea zaidi ya message 800. Na ukifungua huko message kila mtu ni kumpiga mwingine. Unajua huyu jamaa mwaka 2010 ndio alifanya hivi, tumepita 2010.
Tumeenda 2012 uchaguzi wa ndani, tumeenda 2015, tumekuja 2017 uchaguzi wa ndani, tumeenda 2020 uchaguzi mkuu. Leo unakuja kumhukumu kwa mambo ya 2010. Huo ni uchawi. Acheni nongwa, acheni watu watumie haki zao za wanachama wa Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi mbalimbali. Na ngoja niwaambie, wewe hata upige porojo masaa 28 40, kama hukubaliki hukubaliki tu. Kumbe haya mambo mazuri haya. CCM oye! Tabidi nikimaliza kazi nifungue kanisa, kweli si kweli? Ndugu zangu, nakushukuru sana bwana. Lazima nipokee kwa sababu hizi zitaenda kutunisha mfuko wa uchaguzi. CCM oye! Ndugu zangu, kiongozi mzuri hata umwekee kikwazo cha namna gani, kama Mwenyezi Mungu amemtengeneza kuwa kiongozi kwenye eneo, atakuwa tu. Hata ufanye nini, kama Mwenyezi Mungu. Sasa tulieni, sadaka nitakusanya mwishoni. Haya, nashukuru. CCM oye! Sasa mnanikosesha, mwishoni nitasahau niliyokuwa nasema. Nashukuru sana bwana. Haya, inatosha sasa, huyu wa mwisho. CCM oye! CCM oye! Nasema kiongozi mzuri na kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amempangia kuwa kiongozi kwenye nafasi fulani, hata uhangaike huwezi mzuia kushika nafasi hiyo. Makusudio na malengo ya Mwenyezi Mungu sio makusudio ya mwanadamu. Mungu akipanga lake, kiongozi aliyemwandaa kushika nafasi fulani atashika hata iwe namna gani. Tatizo letu tunajenga matamanio ya kupitiliza, hatujipimi, na wale wanaotengeneza safu wako tayari kuweka mtu wa hovyo asimame kwenye nafasi na kumhangaikia kwa gharama yoyote ili ashike nafasi hiyo, ili baadaye aende akatimize matakwa yake. CCM sio chama cha namna hiyo. CCM oye! Ni lazima kila mtu kwenye eneo lake ajue kwamba CCM inataka viongozi bora na sio bora viongozi. Tunataka watu wataoenda kutuwakilisha, sio watu wataoenda kusogeza tu gurudumu. Tunataka watu wataowasemea wananchi, watu wataoenda kuhangaika na changamoto za wananchi, sio watu wa kwenda kupiga hadisi. CCM oye! Sasa unajua nimepewa jukumu la kukukaribisha tu. Sasa na mimi nimeanza kufanya ya kwangu, naanza kuharibu mambo. Na ninyi mlivyo watu wabaya mnaendelea kunihamasisha ili mimi niharibu kitumbua. Nyinyi sio watu wa maana sana. CCM oye! CCM oye! Ndugu makamu, jukumu la kukaribisha ni jukumu dogo tu, lakini nilitaka nami niwekee mambo mawili matatu, na naamini message imefika. Sasa naomba nichukue nafasi hii. Naomba nichukue nafasi hii. Hapa kuna katibu wa kata ya Tandale. Katibu wangu wa kata ya Tandale yuko wapi? Hayupo. Basi Makumbusho ambaye ni jirani yangu aje. Katibu wa kata hayupo. Njoo bwana. Katibu wa kata ya Tandale. Kimbia. Mtanisamee, mimi ni mkazi wa Tandale na lazima nimtendee haki katibu wangu. Tugawane hii sadaka. Mbona mnaangalia sana? Huyu ni katibu wangu, anafanya kazi nzuri na mimi nataka nimzawadie. Karibu bwana. Njoo tu hapa hapa jirani.
Sasa mkapake rangi ile ofisi, sawa bwana? Haya, asanteni. CCM oye! Kila mtu mambo yanamnyokea kwa namna yake. Mimi niwashukuru sana. Sasa nichukue nafasi hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.